Yes, ni uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Hapa ni karibu kabisa na Benjamin William Mkapa, na hapa unavyoona ni big screen Young Africans baada ya kujaza uwanja full house, wakaona wasiwaache tu mashabiki wao wakizagaa au wakipata shida yoyote. Kile ambacho kinaendelea ndani ya dimba la Benjamin Mkapa ndicho ambacho pia wanabidi wakione kwenye big screen hii, ambapo gari maalum ya matangazo ya GSM, kinywaji chake kipya ambacho amekitoa maji pamoja na energy. Lakini hapa uwanja wa Uhuru usiku ndio muonekano wake ulivyo. Baadhi ya mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza kuweza pia kutazama lile ambalo linaloendelea kule ndani. Hivi sasa unaona hapo Engineer Hersi akiwa anazungumza na wamekaribishwa na mshereheshaji Haji Manara, ambapo Haji Manara yeye bwana ametaka mabosi wa klabu hiyo watambulishe mchezaji. Ndio hivyo ambapo ilivyo, ametambulishwa golikipa namba 1 wa Young Africans Djigui Diarra, raia wa Mali. Ni vile ambavyo mashabiki wamefurahi na kila mmoja alikuwa akijiuliza ni nani ambaye labda anataka kutambulishwa, kila mtu akiwa ana jina lake ambalo analo kichwani, lakini mwisho wa siku ametambulishwa golikipa namba 1 wa Young Africans, golikipa ambaye anafanya vizuri hivi sasa barani Afrika, na tunakumbuka hata msimu uliokwisha kupitia zile tuzo za CAF aliingia katika kategori ya magolikipa bora barani Afrika. Clinton, tukio ambalo linaendelea unatafsiri nalo gani hivi sasa tukiona Haji Manara ameshusha mabosi na alitaka watambulishe mchezaji na tukawa tuna majina mengi, mwisho wa siku ni Djigui Diarra.
Yes kabisa, ni jambo ambalo Babu Ali limekuwa ni surprise sana kwa upande wa mashabiki na wanachama Young Africans. Hivi sasa Engineer Hersi anathibitisha kwamba Diarra wameweza kumbakisha kwa mkataba wa miaka 3, anaendelea kuweza kusalia kwenye kikosi cha Young Africans. Moja kati ya changamoto ambayo Young Africans waliweza kuipitia kwenye misimu mingi hivi karibuni ni kukosa mlinda mlango bora zaidi kwenye eneo la milingoti mitatu. Tangu Young Africans wampate Diarra wamekuwa bora zaidi, wamechukua makombe matatu mfululizo ya ligi kuu ya NBC, lakini pia amekwenda kuweza kuchukua makombe matatu ya FA, lakini pia ameweza kuchukua makombe mawili ya ngao ya jamii. Unaona mafanikio yote yanatoka kuanza kwenye eneo la ulinzi ambalo ni mlinda mlango Young Africans Diarra ameonekana kuwa na chachu kubwa zaidi. Lakini mbali tu na mafanikio ya ndani, lakini ukitazama Young Africans katika mafanikio makubwa ambayo ameyapata kwenye kimataifa, wamefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Si kwa bahati mbaya, ni kwa ubora wa walinzi ambao wako nao, akiongozwa na Diarra kwenye milingoti mitatu, huwa mara nyingi sana anafanya kazi kubwa sana ya kufanya lango la Young Africans endelea kuweza kuwa salama. Lakini mbali na hilo, tumeweza kushuhudia Young Africans wamefika hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika baada ya kuweza kutolewa na Mamelodi Sundowns kwa kupitia kwenye mikwaju ya penalty. Umeona ni namna gani ambavyo Young Africans walikuwa na uimara mkubwa katika eneo la ulinzi, likiwemo ikiongozwa na Diarra. Ni mmojawapo kati ya wachezaji katika eneo la ulinzi ambao wana mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans, na ndio maana Young Africans wameona waweze kumpatia mkataba, waweze kumpa pingu ndefu ya miaka 3 kwenye kikosi cha Young Africans. Na moja kati ya kitu kizuri Diarra tumemshuhudia kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Mali hususani katika michuano ya AFCON, amekuwa na kiwango bora zaidi na alikuwa amefika kwenye hatua ya nusu fainali ya michuano ya AFCON Mali tumeshuhudia. Kwa hiyo unaona kabisa ni mlinda mlango namba 1 wa Mali, lakini pia ni mlinda mlango namba 1 wa Young Africans. Jitihada za Young Africans kwenda kumbakisha ni jambo zuri zaidi, kwa sababu tumeona timu nyingi zaidi nje ya Tanzania zilikuwa zinahitaji sana saini ya Diarra kuona namna gani ambavyo anakwenda kuweza kuitumikia. Kwa hiyo so far ni jambo jema ambalo amefanya uongozi wa Young Africans, ni jambo zuri ya kuweza kubakisha silaha kubwa screen protector Djigui Diarra kuendelea kuweza kusalia kwenye kikosi cha Young Africans. Fantastic Babu Ali.
Hii labda inatengeneza tafsiri gani kwa mchezaji husika? Ametambulishwa kipekee, tukiona mabosi wote wameshuka, lakini kuna jambo ambalo hivi sasa linaendelea, lakini yeye tu kupata fursa ya kutambulishwa kipekee tofauti na wachezaji kadhaa ambao wametambulishwa hapo nyuma.
Yes Babu Ali, no doubt kila mmoja anafahamu ubora wa Diarra kwa namna gani ambavyo yuko na ubora kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo matumaini ya Diarra kwake pasina shaka atakwenda kuweza kujisikia utofauti. Heshima ambayo amepewa Na uongozi wa Young Africans akiwepo rais wa Young Africans Engineer Hersi pamoja na mdhamini mkuu wa Young Africans GSM. Ni jambo jema na imani kwake itakwenda kuweza kutengeneza motivation kubwa sana kuhakikisha kwamba anakwenda kuweza kufanya vizuri kwenye msimu wa mwaka 2024 2025, na lengo la Young Africans kufanya vizuri katika michuano ya CAF barani Afrika. Kwa hiyo tusubiri kuona kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea, lakini mimi kwangu naona Young Africans Diarra anakwenda kuweza kupata motivation kubwa sana ya kuweza kupambana, kuona namna gani ambavyo anakwenda kuweza kuipambania nembo ya Young Africans kwenye mashindano tofauti tofauti. Babu Ali.
Mambo ni mazuri sana hapa katika uwanja wa Uhuru, big screen, wananchi wakiwa na furahi, lakini kinachoendelea hivi sasa ni hotuba ya mgeni rasmi, ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hivi ndivyo ambavyo jambo linaendelea. Updates zote tunaendelea kukuletea hapa kupitia rafiki namba 1 wa burudani na michezo.